Top Story.
Leo shimo limetema, meshinda
Ila moyo ndo umekosa.
Top Story.
E bana, hii ngoma inaitwa Why ama Kiswahili chake unaweza kusema kwa nini. Ni moja kati ya project ambazo zimemkutanisha Ben Pol pamoja na Harmonize ambaye anawakilisha record label ya WCB Wasafi. Mchongo upo hivi, hii ngoma first time ilikuwa ni wazo la Ben Pol baada ya kufika kwa producer Sheddy Clever kutaka kuchanganya ladha tofauti, akaona ni njema akae Harmonize na maisha mengine pia yaweze kuendelea, ikiwa ni utayarishwaji wa hii ngoma. Sheddy Clever pia ndio alitoa wazo la kwamba Harmonize asimame kwenye hii ngoma, na mwisho wa siku pia mambo yakawa yamefanyika hivyo na project ikawa imetoka. Nini matazamio ya Sheddy Clever kumuhusisha Harmonize kwenye hii track? Nimepiga naye story kwa siku hii hapa ya leo kwenye Magic Top Story, na haya ndio majibu yake kamili. Sheddy.
Ni kitu tu ambacho kilitokea kama unavyojua muziki unavyokuwa studio na nini unafanya, unajua kabisa ni yani zile vibes zinakuwepo, unajua kabisa yani kwamba hapa kae nani au hapa kae nini, yani vitu kama hivyo, kushauriana nini na kazi, sikutaka tufanye kitu cha tofauti, kwa sababu ukiangalia Ben Pol hajawahi kufanya na wasanii wa Bongo Flava, yani kafanya sana wasanii wanaoimba R&B na wasanii wa hip hop, hajafanya sana wasanii ambao wanaimba Bongo Flava ile kama kina Harmonize, kina Diamond, kina nani yani. Kwa hiyo tukataka kufanya kama utofauti hivi kidogo, na Ben Pol naye akaona ni wazo zuri, kwa hiyo kacheki na Harmonize kukawa hakuna ugumu wote, kwa sababu sisi ni family na tukafanya kazi ikawa ni rahisi tu kwa muda mfupi na kitu kikawa kimeisha.
Top Story.
Leo shimo limetema, meshinda
Ila moyo ndo umekosa.
Top Story.